Habari zenu guys, mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ago Bazina ndo kujanja pro na hapa ndo Ga Power TV online. Guys, leo nipo na blaza kama unavyomuona, lakini kiuhalisia ni mtu ambaye msiojiweza kama unavyomuona. Pia ana mapungufu yake, huwa hasikii poa, na nimeona sehemu mbaya nifanye exclusive interview, na pia nitatumia pepa kwa ajili ya tupate kuelewana. Guys, hapa na pepa ambazo zina maswali, na pia kabla ya kumpa swali nitasoma kwanza mimi ili tupate kuelewana vizuri. Pia atakuwa anaisoma, atakavyokuwa naelewa ndo atakuwa anajielezea kutokana na swali lilivyoandikwa kwenye paper. Au sio guys? Yeah, naanza na swali la kwanza guys. Swali la kwanza inasema kwamba mambo vipi, anaitwa nani? Na fikiri kwamba hilo swali pia atalizungumzia peke yake. Nampa pepa asome ili tupate kujua kwamba anaendeleaje na hali na anaitwa nani kwa majina, au sio? About nipe pepa asome.
Asante, nashukuru. Niko poa. Nashukuru Mungu maana tena tumekutana na tena. Mimi naitwa kwa jina la mtu Abinda Jacques. Natokea Kongo Baraka. Kwa sasa nipo naishi mzone ya 14 hapa kampo Nyarugusu.
Imana Yesu kama alivyoongea guys, anaitwa Ibinda Jack, ametokea mjini Kongo pale DRC. Sasa hivi yupo camp sasa hivi kama mnavyomuona. Na amesema kwamba pia yupo vizuri kiafya, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia swali ambalo linalofuata nitasoma kabla ya kumpa ili tupate kuelewana zaidi. Nafikiri swali hapo inabidi tulitoe out kwa sababu limeshatumika. Labda tumpe swali la pili, na kabla sijampa swali nitakuwa nasoma ili tupate kuelewana zaidi. Swali la pili nasema kwamba kwanza kabisa tungependa kujua kwamba anaishi na nani pale anapoishi. Ile swali pia tungependa kujua anaishi na nani pale kwao, na nitampa asome pia. Hebu tumpe pepa asome ili ajielezee, na nitakavyokuwa najibu labda utakuwa usikii poa, mimi nitakuwa nakuelekeza ili upate kuelewa shabiki zangu, au sio? Let's go.
Asante. Bado nipo mwenyewe na bado sijaoa, maana naishi sina dada yangu tu. Ndiye naye kwenye parcele moja na kwenye fomo moja tayari.
Ibara Yesu kama alivyoongea guys, anasema tu kwamba anaishi na dada yake na hapo kwenye form moja na hajaoa, yupo bachelor. Lakini nikimtazama kwa mtazamo wake na muonekano wake ni mtu ambaye umri kidogo umesogea, na kutokana na jinsi alivyo inatia huruma guys. Na pia na swali pia ambalo linafuata, na pia nitamsogezea mic ajielezee, kwa sababu tunatumia pepa kwa ajili ya kumpa swali na atakuwa anajielezea kama swali lilivyosema, au sio? Swali linasema kwamba tungependa kujua kuhusu mazingira yako, sehemu ya kulala, mazingira ya kula, mavazi, si unajua tena. Kwa hiyo atajielezea peke yake, au sio? Unasogeza mic.
Basi Nyarugusu kampo sasa donc sehemu ya kulala ni mbovu sana, maana tunahitaji misaada. Bado tunatumia miezi, wakati unalala kwenye miezi utajihisi maumivu kwenye mgongo vibaya sana. Afu kuhusu chakula ni ngumu sana, maana tunategemea sehemu ya mgao, na hapo donke ikiwa vibaya sana au ikiwa si amekata shughuli zao, hapo ni mbaya sana kupata chakula kabisa.
Ibana Yesu kama alivyoongea guys, sehemu ya kulala pia ni mbovu sana, wanatumia kitanda cha mianzi. By the way, yeye akilala sometimes mbavu zinauma kutokana na ana godoro, unaona. Kwa hiyo pia wanaomba misaada, na kuhusu masuala ya chakula pia ni changamoto sana, wanategemea sana masuala ya UNHCR, na kipindi ambacho labda pengine UNHCR imekata mgao itakuwa ni usumbufu sana zaidi. Na pia ukimagine hapa kambini chakula ambacho kinapokelewa unakuta mtu mmoja anapata sesei 3, unaona. Sometimes kikikata hivyo kupata tu inakuwa ni kipengele. Hivyo wanaomba msaada wenu kwa yule ambaye ana kidogo ambacho kipato anaweza kumtoa cha kumsupport, pia chakula, hata mavazi, hata kitanda pia itakuwa ni jambo la heri sana. Na pia guys, nina swali ambalo linafuata, nitakwenda kulisoma na ila tupate kuelewana zaidi guys. Inasema kwamba tungependa kujua kwamba kuhusu maisha yake au maisha yake pia ya shule, labda amesha kwenda shule, amesha kusoma, na atajielezea peke yake, labda hajaenda au ameshaenda kusoma, labda hakufanikiwa kusoma, Tutakwenda kujua, au sio? Tumpe pepa some ili ajielezee kuhusu masuala ya shule pia.
Ndio, mimi niliwahi kusoma, lakini kwa sasa wala sikuwahi kabisa kumalizia chuo, maana niliumwa. Nilisoma kweli kuanzia somo la kwanza école primaire nikamaliza, tukaanzisha si école secondaire, nikagonjwa masikio si msingi dismanite, na kwa sasa nipo si mtaani na wala hakuna yeyote ambaye anaweza akaniangalia, labda na hakuna yeyote ambaye anaweza akanifahamu kama nilienda shule au bado sijaenda shule, maana kuhusiana na hali ya masikio zaidi.
Yeah. Guys, inaumiza sana. Basi amesema tu kwamba aliwahi kusoma, alianza primary school akamaliza, akaenda secondary school, na pia alianza kuumwa ipo darasa la tano la kikubwa. Hapo ndo ipo alianza kuumwa masikio mpaka this time guys, kama unavyomuona tunatumia pepa kwa ajili ya masikio. Mpaka this time blaza yetu hapa asikii, na akisikia labda kwa mbali tena utoe sauti kubwa sana. Inatoa, yani inakuwa kitu ambacho kinasikitisha sana kwa watu ambao wapo field. Hivyo guys, unajua ukiwa na kipato kidogo au na kipato ambacho kidogo ni cha juu, unaambiwa utoe ili upate baraka. Hauwezi ukapata baraka na kipinda utoe, hapana. Unajua kitu ambacho nimejifunza katika maisha, na ni kweli bana, unajua hujafa hujaumbika. Huyu jamaa alivyoongea alikuwa ni mtu ambaye alisoma, alikuwa fresh, lakini baada ya kufika darasa la tano na kikubwa alianza kuumwa hadi ikafika hatua masikio ameziba, sasa hivi hasikii poa. Na pia na swali ambalo nimesema kwamba atupe historia kidogo tu ya maisha yake, labda ilikuwaje hadi ikafika hatua asikii. Nafikiri kwamba atakwenda kusoma na nitasoma kabla sijampa asome. So nasema kwamba pia ilikuwaje hadi ikafika hatua asikii tena, labda atupe historia fupi ya maisha yake, unaona. Na pia ndo Ga Power TV Online guys, naomba tu na mwanzo mwisho ujue kwamba siku ya leo tupo na mada gani, na pia hii topic ya leo ni kitu ambacho kinaumiza sana. Naamini kwamba nitampa pepa asome na atajielezea kutokana na swali lilivyoandikwa hapo kwenye pepa.
Asante. Kwa hatua ya mguu nchini Kongo ndikuwepo natembea bila baskeli ya nani ya tuka ya tura ya tura ya tura bia, lakini jambe ilitokea kuwa vibaya sana. Safari ya kutoka Kongo kuingia hapa Tanzania tulitembeaga vibaya sana kuingia mchini Kigoma Ujiji, alafu tulitembea si kipindi cha saa 6 usiku kutoka kwenye lake kuingia kutoka lake Maero kuingia si Kigoma Ujiji. Hapo tulitembeaga sana. Safari tulianzaga safari sina 29 kuingia si Kigoma Ujiji na Senkeni. Afungu bado ile zoezi ilinisumbuaga sana, na hadi kwa sasa natembeza baskeli ya nani ya miguu. Hivi kutembea safari ndefu sana bila baskeli inanisumbua sana, maana hadi nijiakilishe sana na ili baskeli kwa kuwezesha kupata hatua ingine mbeleni zaidi.
Yeah. I say guys, inaumiza sana, but alikuwepo yupo Kongo. Sasa mchakato kuja hapa Tanzania ndo alianza kuumwa mguu. Baada ya kuumwa mguu magonjwa yakamzidia, lakini mpaka this time anatumia baiskeli. Alikuwa ni mtu ambaye amezaliwa yupo mzima kabisa kama alivyoongea, alikuwa yupo ni mzima, lakini unajua hujafa hujaumbika, mtu huwa ajui ya mbeleni anatokeaje. Alianza kuumwa mguu, ikatokea hatua kwamba mguu ikapata emergency, ikapata mistake, na kwa sasa hivi anatembea kwa ajili ya baiskeli, kwa ajili ya kujipush kwa nafasi nyingine, anatumia baiskeli kama unavyomuona guys, anatumia baiskeli kwa ajili ya kutembea. Na hivyo kwamba na swali ya mwisho kabisa kidogo atueleweshe kuhusiana na masuala ya maisha yake anavyoishi hapa nyumbani kwao, na ilikuwaje ikafika tu awe hivi zaidi. Unajua tusiwe na uharaka zaidi wa kuelewa, na pia ningependa tupate uelewa zaidi kuhusiana na historia fupi ya maisha yake. Labda nimpe Question mark ya mwisho kabisa ambayo atakwenda kujielezea na mimi nitakwenda kufunga kifungo cha leo, au sio? Yeah.
Asante. Nashukuru hatua ya maisha ninayojipitishia hapa Tanzania. Najishughulisha ya mambo ya ukwafiri zaidi sana. Hatimaye maisha ni magumu kidogo sana katika kambi ya Nyarugusu. Kama kwa leo mimi ni kwafiri, lakini hatua zote hizo na yumba yumba kufuatana na kukosa viwakilishi zaidi sana kuhusiana na kazi. Bado saluni moja sio ya kwangu zaidi. Alafu hapo mabosi wana usumbufu zaidi sana, mara utashinda ndani ya kazi zao, lakini kufika jioni utakuja wapa manani maana kesi za parjo ambazo hawatauzikubali zaidi. Hapo usumbufu utakuwa mwingi, mara utajisikia hapana isore ya parjo. Hapo umetumia pesa nyingi za leo, maana utoke kazini, na hapo utakuta akili inafanya kazi ya nyingi sana kutafakari mengine zaidi. Na tungependelea sana tupate misaada, kwani tupate kujadili maisha yetu mengine baadaye, maana bila kazi kama hatujue si tutajiwezesha namna gani zaidi.
Yes guys, anasema tu kwamba ana talent ya kushevu, ana kipaji cha kushevu, lakini alikuwepo kwenye usimamizi wa mtu fulani. Huyo mtu mwenyewe amemzingua kutokana na malipo. Huyu jamaa ukimwangalia ana talent ya kunyoa na akiwa kazini huwa hatoki, labda muda wa kufunga tu ofisi. Lakini bosi huwa sio mwelewa. Kuna muda ambao anamzungumzia tu kwamba wewe ni mtu ambaye utembee na utoki, ukiingia field unaingia hadi majira ya kufunga ofisi. Sasa inakuwaje unakuja na hela ndogo ambayo haikizi vigezo, mfano 2500 kwa siku? Na ni kweli hapa kempo maisha ni magumu sana. Unajua ukipata 2500, ukipata 5000 inakuwa ni hela kubwa sana hapa kambini kutokana na mazingira ambapo yaliyoko hapa kambini. Na pia wanasema kwamba anategemea sana misaada kutoka kwa watu wale ambao kidogo wana kipato, angalau anaweza kumpa vifaa vya kunyolea, vya kushevu, itakuwa mmemsave sana. Na pia ningependa kuzungumzia swala la kwenda store. Unajua hapa kambini ukifika muda wa kwenda store inakuwa na hali ya sintofahamu sana, na labda ningependa kujua kwamba watu kama na hao ikifika muda wa store labda wanapata msaada kwa kutokana na jinsi walivyo, au wanaachiwa tu kama watu ambao wanaeneza kila kitu. Unaona, labda tuelezee kwamba ikifika muda wa store yeye mwenyewe, kwa sababu muda wa store inabidi kila mtu na fomu yake, au kama mpo watu 4 kwenye fomu moja lazima nyote mwende store. Sasa mfano huyu jamaa yuko peke yake kwenye store, labda huwa anachukua mtoto wa gani, labda je huwa wanamsaidia au tu naye huwa anapanga foleni kama watu wengine? Labda tumpe pepa some guys. Hiyo ndio swali ambayo nimeandika kwenye pepa na ndio swali ya mwisho kabisa kwenye exclusive ya leo.
Kipindi hicho ni ngumu sana zaidi, maana hapo kuna familia nyingi kutania pale sehemu, na hapo kila mtu hufanya nguvu zaidi sana kufikia hatua ya kupata mlo wa kila siku, kupata chakula. Alafu hapo utajikuta hali ni ya usumbufu, donc ni ya usumbufu zaidi sana. Inabidi usumbufu ukubali usumbufu, maana bila usumbufu hamna kitu. Hapo tunajikosaga sana kwa vitu vimoja vimoja sana. Mara utakuta wanakuja na kusukuma hivyo, wanakuja na kuweka hivyo. Hapo ni usumbufu zaidi sana tu.
I see, anasema tu kwamba ifikapo tarehe kama hizo za kwenda store za kupokea msosi ni kitu ambacho huwa kinamsumbua akili, na akiwepo store kuna hali ya sintofahamu ambayo huwa anapitia kutokana na jinsi alivyo, na inafika time huwa wanamsukuma au wanampushi. Labda niseme kwamba kuwashilieni muwe macho na watu kama na hawa. Hawa sio watu wa kwenye foleni, kwa sababu unajua sisi ambao tupo tumeeneza kila kitu, japokuwa mwanadamu hajaeneza kila kitu, lakini sisi kimuonekano kabisa kama unavyotuona tuna kila kitu ambacho tunaweza tukampushi mtu kama na huyu akaanguka na akaumia vibaya. Kwa hivyo muwe mnaangalia mchakato wa kufanya ili wao jamaa ikifika hapo tarehe kama na hizo mnawapa kipaumbele, kwa sababu kwanza jinsi gani alivyo huyu jamaa akoje, akipanga kwenye foreign atakuja kukosti atakuja kuumia, inakuja mistake katika kazi. Hivyo guys, na pia kwamba unajua watu ambapo waliopo Marekani mna hela za kutosha, inabidi mfanye mchakato wa kutoa msaada kwa marafiki zetu watu kama na hawa pia. Unajua unaweza kuwa na hela lakini una moyo wa kutoa, na hapo inakuwa ni mistake, lakini amini kuwa kwamba hela huwa zinapata baraka kwa watu kama na hawa mayatima, wajane, watu ambao wasiojiweza. Angalau unatoa hata 2000, 1000, ni hela ndefu sana kwa watu kama na hawa, kwa sababu kwa nafasi ya utafutaji wenyewe wanakuwa hawana. Sema jamaa ana talent ya kunyoa, lakini sema naye pia ana vifaa. Naamini kwamba akipata vifaa tu vya kunyolea atakuwa poa, atakuwa na experience ya kuendelea na maisha yake. Na pia guys, hapa ndo Ga Power TV Online, naomba tu subscribe na comment, itakuwa umetisha sana. Ulikuwa na Mjanja Pro. Bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.